Data tayari imetoka orodha ya waamuzi ambao wataenda kuchezesha mchezo wa Ngao ya Jamii, Simba na Yanga. Baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kutilia hofu kwenye hili. Je, hii inaweza ikaleta athari yoyote kwenye mchezo huu?
Sidhani athari, kwa sababu unapozungumzia athari kwenye mchezo inamaanisha wachezaji, inamaanisha benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio wanahusika zaidi katika kile kinachoenda kufanywa uwanjani. Lakini kwa mashabiki athari zipo za kisaikolojia, ni kwa sababu kwenye orodha hiyo waamuzi waliowataja, maana kuna Ahmed Arajiga, lakini kuna Ramadhani Kayoko kama nakumbuka vizuri, kuna Kasimu Mpanga, kuna Mkono, kuna Sudi Abdi kama mtathmini, yani katika jopo ile la waamuzi. Sasa athari za kisaikolojia na hasa kwa mashabiki. Kwa wachezaji sina shaka sana, kwa sababu wachezaji ni weledi, kocha Fadlu Davids ni mweledi, benchi lake la ufundi lote kina Suleiman Matola. Sidhani kama katika maandalizi yao ya kimbinu watakuwa wanaathirika kwa sababu mwamuzi ni XYZ. Bali mashabiki wanaweza kuwa kuna athari za kisaikolojia, kwa sababu hivi karibuni katika mechi ambazo Simba wamekuwa wakifungwa mara kwa mara na Yanga, waamuzi ni pamoja na Ahmed Arajiga. Lakini tunatambua kwamba Ahmed Arajiga ni miongoni mwa waamuzi bora tulionao nchini, na sio tu kwa Tanzania, lakini pia hivi karibuni amekuwa akitumika katika mechi kadhaa za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuthibitisha juu ya ubora wake, kwa sababu vinginevyo huwezi kupata nafasi huko. Nazungumzia kila mara athari za kisaikolojia kwa sababu katika waamuzi niliotoka kuwataja kwenye jopo lao hili, wote hawa hivi karibuni mechi za Simba dhidi ya Yanga, Simba wamedhurika. Sasa hilo linaweza likawa kisaikolojia, mashabiki wanaona hapa tushafungwa tayari. Lakini kimsingi sidhani kama kuna athari za moja kwa moja kwa benchi la ufundi, kwa wachezaji. Yaani Jonathan Sowah apate nafasi ya kufunga asifunge kwa sababu mwamuzi ni Arajiga, au Kamara ashindwe kudaka mpira kwa sababu mwamuzi ni Arajiga, au timu kwa ufupi katika mpango kazi wa kocha Fadlu Davids namna ya kucheza ishindwe kucheza kwa sababu ya mwamuzi. La hasha. Sidhani kama kuna athari za moja kwa moja kwa benchi la ufundi, lakini kwa mashabiki iko wazi, lazima kuna athari za kisaikolojia, kwa sababu ukifuatilia hivi karibuni mechi, kwa mfano mzunguko wa kwanza msimu uliopita 2024-25, Yanga walishinda 1-0, bao la kujifunga la Kevin Kijiri. Ukifuatilia matukio ya mechi ile ambayo Yanga walishinda 1-0, yapo matukio ambayo Simba walikuwa na haki ya kulalamika, kwa sababu kwenye marejeo ya picha za video unaona kuna baadhi ya maamuzi angeamua kwa usahihi, pengine kungekuwa na maamuzi tofauti. Kwa mfano, yapo matukio ambayo yalimhusisha Kibu Dennis Prosper katika eneo la 18, ilionekana labda ingestahili kuwa penalty. Mwamuzi alikuwa Kayoko. Kayoko yumo katika orodha ya waamuzi hawa wa mechi hii ya dabi ya Kariakoo, ingawa mwamuzi wakati ni Arajiga. Ingawa hawa wa Simba pia watakumbuka kwenye matukio hayo ambayo Kayoko alikuwa akichezesha, kuna matukio ambayo unaona kabisa Simba pengine hapa walikuwa na bahati mbaya kwake, alifanya maamuzi ambayo walijiona wamenyongwa. Lakini na Yanga kwenye mechi hiyo pia kuna baadhi ya matukio, likiwamo tukio ambalo lilikuwa linaonekana labda ingekuwa ni DOGSO, yani ile ya denying an obvious goal scoring opportunity, ambayo pengine ingesababisha mchezaji kama Abdulrazak Hamza apate kadi nyekundu. Anyway, huko sio mjadala sana, lakini kwamba Kayoko ni miongoni mwa kwenye orodha hii. Lakini kubwa zaidi kwenye orodha hii, Kayoko, Mpanga, Mkono, refa wakati Arajiga. Wakati Simba inafungwa 5-1, jopo hili lilikuwepo. Lakini wakifuatilia vizuri zaidi, nazungumzia kisaikolojia, kwa sababu katika matokeo hayo, maamuzi hayo, ukiondoa hii ya Kayoko ambaye maswali yalikuwa mengi hasa kwa mashabiki wa Simba na Yanga kidogo kwa sababu alishinda, lakini Kayoko katika mechi hiyo ya mzunguko wa kwanza msimu wa 2024-25 kuna matukio mengi namna alivyoyahukumu kulikuwa na maswali mengi. Yani hakuwa na siku yake nzuri ofisini, na waliodhurika ni pamoja na Simba katika matukio mengi kwa sababu wao walifungwa 1-0. Yanga alitokea yenye maswali, lakini Yanga walishinda 1-0, hakukuwa na maneno mengi. Lakini kwa Arajiga matokeo hasi mengi kwa Simba, lakini ukiangalia mechi zenyewe halalamikiwi Arajiga kwamba kaonea. Mfano katika yale ambayo yanafanya athari za kisaikolojia kwa mashabiki wa Simba ni kwamba msimu wa mwaka 2021 2021-22 katika mechi ya fainali ya FA tarehe 25 mwezi wa 7 Yanga walishinda 1-0, mwamuzi alikuwa Arajiga 2021. 2022 Hiyo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 7. Tarehe 28 mwezi wa 5 2022, nusu fainali ya FA, Yanga walishinda 1-0, mwamuzi alikuwa Arajiga. Lakini 2023-24 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tarehe 5 mwezi wa 11, Yanga walishinda 5-1. Mwamuzi Arajiga, wasaidizi wake ni Mkono, alikuwepo pia Mpanga, alikuwepo pia Kayoko. Unakumbuka vizuri? Yes. Sasa hizi zote ukiangalia ndio hiyo ninayosema athari za kisaikolojia. Unaona hapa tayari tushapoteza, kwa sababu kwa hivi karibuni akiwepo Arajiga pale kati wamepoteza poteza. Lakini kwa benchi la ufundi nasisitiza wao watajiandaa zaidi kimbinu na kuandaa wachezaji namna kuendea mechi hii, kwa sababu wanafahamu vizuri mechi ya Juni 25 ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba alifungwa 2-0. Mwamuzi hakuwa Arajiga, hakuwa Kayoko, Mpanga hakuhusika katika mechi hiyo, Mkono hakuhusika, Sudi Abdi hakuhusika, hakuwepo Tatu Malogo, hakuwepo Kiando Amina. Waamuzi walitoka Misri wakiongozwa na mwamuzi wa kati Mohamed Amin Omar, lakini wasaidizi wake walitoka Misri. Mmoja katika jopo la waamuzi mtathmini alitoka Somalia. Ni mechi ambayo Simba alifungwa 2-0, lakini ni mechi ambayo pengine Yanga wangekuwa na utulivu zaidi, ongeza kupata mabao zaidi ya mawili kwa tulioshuhudia mechi hii. Ni mechi ambayo dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba hawakupiga shuti lolote la kulenga shabaha wala la kutoka nje. Kipindi cha pili Simba walicharuka, walipiga mashuti kadhaa, lakini la kwanza la kulenga shabaha kati ya mashuti waliopiga kipindi cha pili lilikuwa dakika 87, alipiga Awesu Awesu. Mwisho wa siku ni mechi ambayo Simba walifungwa 2-0. Ni mechi ambayo Yanga walitenza hatari nyingi. Mwamuzi hakuwa Arajiga, alikuwa Mohamed Amin Omar. Kwa benchi la ufundi naamini kwa kocha Fadlu Davids, kuwepo kwa orodha ya waamuzi sidhani kama inaweza ikamwathiri moja kwa moja katika mipango yake kuelekea mechi. Sana sana watajipanga zaidi kuona wanapata matokeo bora, kwa sababu Simba hii hivi sasa kwanza imeretain, imebakisha wachezaji wake waliofanya vizuri msimu uliomalizika. Wachezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala bado hapo ndani ya kikosi, Musa Pimpin Kamara, beki Shomari Kapombe, wachezaji kama Kibu Dennis Prosper, Yusuf Kagoma na wengine kadhaa. Lakini wameongeza pia wachezaji wapya kadhaa walionyesha ubora katika Ligi Kuu Tanzania Bara na wengine kutoka nje ya Tanzania. Wachezaji kama Anthony Mligo, beki tatu kutoka Namungo, alionyesha kiwango bora msimu uliomalizika 24-25, yumo. Lakini wapo wachezaji kama Lassane Maodo Kante katoka katika ligi kuu ya Tunisia, klabu ya CA Bizertin, ni miongoni mwa usajili mpya. Beki Rushine De Reuck katoka Mamelodi Sundowns yupo. Viungo ushambuliaji kuna Neo Maema, Mohamed Bajaber, mshambuliaji kinara yupo Jonathan Sowah ambaye katika ligi kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika alicheza mechi 14 akiwa na Singida Black Stars akafunga mabao 13. Alijiunga mzunguko wa pili wa ligi kuu lakini akafunga mabao hayo. Wote hao maana yake kocha Fadlu Davids inategemea kwenye mipango yake kuona apate matokeo sasa chanya, matokeo ya ushindi na kutoa ngao ya jamii, huku akijua timu yake mechi 5 mfululizo dhidi ya Yanga katika michuano mbalimbali wamepoteza kwa kufungwa zote, wakiruhusu mabao 11, wao wakifunga mabao mawili. Sasa kwa benchi la ufundi naamini waamuzi hawa haiwezi kawa chanzo cha wao kuathiri katika mipango yao, lakini kwa mashabiki liko wazi. Lakini pia hata kwa Yanga siamini benchi la ufundi chini ya Romain Folz na wachezaji wake kina Peodoh Pacome Zouzoua wataamini kwamba kwa sababu katika mechi kadhaa zilizopita walipocheza dhidi ya Simba refa alikuwa Arajiga wakapata matokeo chanya kwa maana ushindi, basi watajiachia kuelekea mechi hii kwa sababu wanajua kuna Arajiga. Sidhani. Sana sana wataendelea na mipango yao kwa sababu mwamuzi hawezi kuathiri mipango yao, na wakiingia mtego huo kuamini refa Arajiga kwa sababu tuliwahi kushinda, kwa sababu refa alikuwa Arajiga, watakuwa wanajichanganya sana kwa sababu mechi hii ni nyingine. Wewe umejiandaa vipi? Siamini hata kidogo kwamba kwenye maandalizi yao watakuwa wanaangalia baada ya orodha kutoka, hapa tushashinda. Hapana, kitakachowafanya wao wajione kwamba wanaweza kushinda ni sababu nyinginezo, ikiwemo maandalizi yao, uimara, utimamu wa kiafya wachezaji wao, kwa sababu kama na wachezaji wazuri tu, lakini kuelekea mechi muhimu kama hii ukaambia fulani ana tatizo 1 2 3 huwezi kumtumia, huyu ana tatizo hili huwezi kumtumia. Sidhani kama kwenye maandalizi yao watakuwa wanaangalia kwa sababu refa fulani basi na sisi ndio tutapata matokeo. La hasha, bali wanajiandaa vipi kuelekea mchezo. Lakini pia Ujasiri ambao huonyesha Arajiga katika baadhi ya maamuzi yake, hata kwenye dakika ambazo waamuzi wengine husitasita, inaweza ikawafanya pengine na wao wajiweke imara zaidi kwa kujua lolote inatokea. Unakumbuka katika mechi walioshinda Yanga bao 5-1 tarehe 5 mwezi wa 11 2023 kwenye msimu wa 2023-24, Yanga wakiwa wanaongoza mabao 4, bado Arajiga akatoa mkwaju wa penalty ambayo marejeo ya picha za video yanaonyesha kweli ilistahili kuwa penalty kama unakumbuka vizuri. Sasa inahitaji waamuzi imara na wenye kujua kusimamia, kutafsiri kanuni, amini sheria 17 za mpira wa miguu, wanaweza wakawa bila woga, bila kusita, wakatoa maamuzi yale. Kama Simba walidhurika kwa maamuzi ya Arajiga kwenye mchezo huo wakati Yanga inashinda 5-1, vivyo hivyo inaweza kutokea kwao. Likitokea la kutokea, wakifanya uzembe, kosa lolote, Arajiga amethibitisha hivi karibuni kwamba yeye huwa hana simile katika kufanya maamuzi yake. Ndio maana tunapotaja miongoni mwa waamuzi bora nchini kwa sasa, Arajiga yumo. CAF pia kama nilivyotoka kueleza awali, wamekuwa wakimtumia katika mechi za mataifa na mechi za michuano ya CAF ya klabu, ni kwa sababu amekuwa katika kiwango kizuri hivi karibuni. Kwa hiyo kutangazwa kwa waamuzi hawa sidhani kama kwa namna moja ama nyingine inaweza kusababisha kocha Romain Folz, kama alikuwa na mpango kazi wa kwanza baada ya kipa, walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, eti baada ya kuona orodha hii akabadilisha mfumo anaopanga kwenda kucheza.